Kwa jina naitwa Esther Musa. Mimi ombi langu wasaidie watoto ili pale mvua inaponyesha wajitahidi kuwa wanawakataza kutoka mashuleni mpaka wazazi wao watapofika kuwachukua mashuleni. Wanachukua namba za simu wanataifa, jamani, mwenye mtoto aje shuleni awachukue. Mtusaidie sana kuhusu swala la shule la watoto. Tunachoomba ni hicho tu. Kuna nyumba zingine huko tunako kazi imebomoka, wabibi wanapelekwa na maji. Kitu kama hicho, mtusaidie watoto wetu. Kama huyu aliyepelekwa sasa hivi hapa tunaumia wazazi, tumeshakimbia sana. Mtusaidie sana kuhusu watoto.
Kwa jina naitwa Mwalimu Madu, mkazi wa Nyankumbu. Inakoelekea huko ni hatari. Watu wanaoishi kule inatakiwa serikali iangalie namna ya kuwahamisha kule, maana kwamba wataenda na maji. Hapa serikali inaiomba labda ipanue mitaro ya maji, ipeleke maji makubwa kunani bwawani kule.
Mimi naitwa Douglas Romward. Kweli mvua imepiga, imeleta majanga mengi kutokea gati mara ya kwanza hii. Kulingana na mkusanyiko kwa maji kutoka mlimani kuja huku, yote maji yamekusanyikia hapa. Yameingia nyumba za watu, kila kitu nini. Hatujapata kama watu wamekufa, lakini hatupata taarifa nzuri, lakini bado kama watu wamekufa hamna. Tutapata kwa baadaye labda kutoka tatizo lililotokea. Ukijaribu kuongea pote taifa habari, hali ni hatari kweli. Ni kumshukuru Mungu. Mpaka kwa miundombinu kubwa sana. Labda kuchimba mtaro mkubwa ili maji yapite. Kitu tofauti na hapo ni kuhama, tofauti na hapo ni uongo.